Ungefikiria kwanza maisha yangu ndio ufanye maamuzi yako. Unahisi atapata matunzo bora? Hapa nilipo sina mbele wala nyuma. Pia kula kwangu ni wewe, kuvaa kwangu ni wewe. Unabeba mimba kweli? Ilitupaswa tungejadili na tungejipanga kwanza.
Liksa mpenzi wangu, naomba nikuondoe hofu kwenye hilo. Yupo mtu ambaye anaweza kumbebesha huu mzigo. Yeye ndo atakayelea mimba, mama, hadi wewe pia.
Una uhakika atakubali kulea mimba sio yake?
Mpenzi wangu, huyo mtu nimemweka hapa, hawezi kupindua kwangu. Takubali tu.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli.
Twende basi ndani.
Ndani.
Hivi binti yangu, usiku ndio unaingia. Umekuja hapa tangu asubuhi na huna dalili ya kuondoka. Hivi mmeo anajua kama wewe uko hapa?
Mama, mimi kiukweli nimechoshwa. Kama ndo ndoa ipo hivi, mimi naona nidai talaka yangu.
Kuna nini tena? Mbona umefika mbali kiasi hiki?
Kiukweli mume wangu kanikosea sana mama. Ni bora angenipiga mimi kuliko kunimwagia chakula usoni. Kwa malezi aliyonilea mama yangu, sikuwahi kudharau chakula hata siku moja. Lakini yeye anasubutu kuchukua na kumwagia mimi usoni. Kweli mama? Mimi naona hapa nilipofikia basi. Hii too much mama. Mimi nilikuwa naona nidai talaka yangu.
Kweli mwanangu kakukosea sana. Mumewe kakukosea sana mwanangu. Ila inatakiwa kuongea na mwanamume wako muyamalize. Unafikiri hata mimi na baba yako hatukosani? Au mpaka tunazeeka kiasi hiki tulikuwa tugombani? Tulikuwa tunagombana na mpaka sasa saa ingine tunapishana Kiswahili. Lakini tunayasuluhisha na mambo mengine yanaendelea. Halafu kingine, unavokimbilia kusema udai talaka yako, unajua kudai talaka ni kosa kubwa sana. Hata Mungu hapendi. Ndoa inahitaji uvumilivu na inahitaji kustahimili mwanangu. Sio kidogo tu nataka kudai talaka. Sio, unanielewa? Kwa sababu usiku umeingia, utalala. Lakini kesho asubuhi na mapema kwa mmeo. Mimi siwezi kuishi na mke wa mtu. Maadili hayo sina.
Nafikiri unanielewa.
Kwa nini nakubali kuwa mdhaifu? Hivi mtoto akizaliwa na akajua analelewa na baba mlezi, si atanidharau sana? Da, inapaswa nisimame kiume, nifanye kazi kwa bidii ili nimlee mwanangu kwa mikono yangu, kuliko kukubali kizembe nilelewe na mwanaume mwenzangu. Huu ni udhaifu wa hali ya juu sana. Mungu, naomba unipe nguvu ili nimpambanie mwanangu. Sitaki kulelewa mimi hadi mwanangu aliyekuwa tumboni.